Wetu Baraka Mpenja, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Saidi amesema hivi sasa watatumia mfumo mpya wa kuzigawa mechi zao katika mafungu, na endapo wachezaji wakifanikiwa kushinda mechi zote basi watakuwa wakipata posho kulingana na alama walizopata.
Sisi kama GSM tunafarijika sana kuanza kwa zoezi zima la usajili ambalo tumelifanya kupitia udhamini wetu. Lakini sio tu hivyo, kuiongezea thamani ligi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nikiangalia ripoti, sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ina wachezaji wa kigeni wanaotoka zaidi ya nchi 17 kama sijakosea. Hiyo ni thamani kubwa sana. Leo hii tumepata mchezaji wa kwanza kutoka Angola kucheza Tanzania. Maana yake tunaitangaza ligi yetu nchini Angola. Watu walikuwa hawafahamu labda kuhusu ligi yetu in details au kuifahamu klabu ya Yanga, lakini imefahamika kupitia mchezaji ambaye ametoka Angola kuja Tanzania.
Msimu uliopita moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vya mvuto ni watu wanasema fedha, fursa ambayo ama kiwango kile cha motisha ambacho mlikuwa mnatoa kwa wachezaji milioni 10 kila wakipata ushindi, jambo ambalo ilikuwa inasaidia kuchochea morali kwa sababu timu ilikuwa ina changamoto nyingi hasa kwa quality ya wachezaji waliokuwepo ama ubora wa wachezaji waliokuwepo. Msimu huu mechi mbili haijasikika, pengine hamjataka kwamba watu wajue kama mnatoa au kama mmesitisha ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mmekuwa na kikosi bora, mnadhani hahitaji tena kusukuma kwa sababu wachezaji mmekuwa nao wa kiwango kikubwa?
Last year tulikuwa tuna bonus ya kila mechi, kwamba mechi hii ukishinda tunapata hivi, ukidraw haupati kitu, ukifungwa haupati kitu. Lakini kuna methodology nyingine kama niliyosema sasa ya kuachieve kitu fulani, kwamba katika point 15 tutaka tupate point 10, tukipata point 15 this is the token, tukipata point 10 hela inapungua kidogo, tukipata point 5 out of 15 hauna sababu ya kupata kitu chochote.
Mmezindua jezi nzuri na za viwango sana kama ilivyo kawaida kwa GSM, naleta jezi ambazo zimewaburudisha na kuwafurahisha watu wengi. Katika kipindi cha kwanza tu kile mlipozindua zilisukumwa sana sokoni na wananchi walinunua sana. Vipi kwa sasa hivi tathmini inaonekanaje? Wananchi wana support kwa kiwango ambacho ni GSM nasema hapa sawa, lakini waongeze nguvu kiasi gani?
Juzi siku ya Jumamosi tulizindua jezi, lakini tulileta pieces chache ambazo zilikuja kwa ndege specifically kwa ajili ya kuzitambulisha jezi zetu na kuziuza baadhi kwenda kwa wanachama. Nikupe tu taarifa, mapokezi yalikuwa ni ya hali ya juu, haijapata kutokea nchi hii. Jezi hizo pieces zote ambazo tulizileta siku hiyo hiyo ya kwanza ziliisha zote, na kukawa kuna demand kubwa sana ya jezi, na kweli tumesababisha kidogo usumbufu kwa wanachama, lakini ni waahidi kits zetu zinakuja na zitakuwa nyingi za kutosha, zitafika nchi nzima.
Ligi ndio imeshaanza na tumeshaona namna ugumu ulivyo, si rahisi kupata pointi tatu. Una lipi la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Yanga popote pale walipo kutoka kwenu GSM?
Mashabiki pia wawe na subra sasa, timu tumeshaijenga, tumefanya jitihada kubwa. Sasa hivi timu iko Avic pale, ni eneo ambalo ni very conducive kwa ajili ya timu, kuna utulivu mkubwa, mazingira ni mazuri na mwalimu amekuja pia ni mzuri, ataijenga timu yetu. It's a matter of time. Lakini pia niwaambie mashabiki, timu zetu hizi ndogo ndogo zikikutana Yanga ni kama fainali. Mbeya City juzi wamepoteza mchezo wao uliopita kwa goli 4, watu wakategemea jana watakuja kufungwa goli 5 6 na Yanga. No, mpira uko hivyo. Umeona hizi timu zikija kucheza na Yanga ni kama fainali.
Engineer au mhandisi Hersi Said, mimi namuita Mwamba, ambaye amefanya kazi kubwa sana ndani ya Yanga akifanikisha zoezi la usajili wa wachezaji wa ndani na nje. Wametoka maeneo mbalimbali kwa gharama kubwa na wamekuja hapa. Yanga wamecheza mechi mbili, wakianza na Tanzania Prisons sare ya 1-1, lakini wameshinda 1-0 dhidi ya Mbeya City na wanaanza safari kuelekea kule Kaitaba kucheza dhidi ya wana Super Ngurukumbi. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini amewaasa wananchi ama wale mashabiki wa Yanga kuendelea kuiunga mkono timu yao kwa sababu inajengwa na inaonyesha kiwango siku hadi siku. Mimi naitwa Baraka Mpenja.